Ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante. Kama nawe ni mmoja kati ya watu ambao unamfuatilia vizuri nguli wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz, bila shaka tayari umekwisha muona akiweka alama fulani hivi kutumia vidole vyake, vidole vya katikati hivi anaunganisha, then kidole gumba anakunja, alama ambayo imeshatumiwa tayari na mastaa kadha wa kadha kutoka nje, na baadhi ya watu kuanza kuhisi kwamba huenda ni alama ya Freemason. Unajua kuna jamii fulani ya watu huwa wanaitwa Freemasons, japo hawajawahi kujitokeza hadharani, lakini kuna baadhi ya watu wanadai kwamba au Freemasons wapo. I don't know kama ni kweli, cause mimi sijawahi kuona, lakini wanadai kwamba au Freemason wapo na wana alama zao kuanzia vidole, mavazi, the way ambavyo wanasalimiana na vitu kama hivyo. So kuna vitu vingi sana ambavyo huwa vinaongelewa, lakini vitu vya nadharia. Cause ingekuwa ukweli basi kila kitu kingekuwa hadharani, kila kitu kingesauliwa kikawa hadharani. So ni vitu vya nadharia. I don't know huwa wanaitaga nadharia au la, lakini vitu ambavyo havionekani. So kuna baadhi ya watu wanadai kwamba hizo ni alama za Freemason. Alama ambazo huwa zinadaiwa kwamba ni za Freemason ziko nyingi sana, ziko nyingi sana. Kuna hii ambayo unaiona vidole viwili hivi vya pembeni vinakuwa vimenyoka, then viwili vya katikati unakunja na kidole gumba unaachia. Alama hii baadhi ya watu wanachukulia kama ni alama ya Freemason, lakini kwa maana halisi ina maana yake ambayo watu wengi sana tunaifahamu na huenda wewe usio unaifahamu, ila umezoea tu kuweka. Leo hii nitakwambia maana hizo alama zote na utapata kuzijua, pamoja na hiyo ambayo Diamond Platnumz anapenda sana kuiweka, japo hiyo kidogo sijawahi kuiona kwenye mambo hayo ya imani za Freemason, japo watu wengi wanaihusisha alama hiyo kwamba pia huenda ni ya Freemason. Angekuwa Diamond Platnumz ameitunga mwenyewe tungejua jamaa ametunga tu just for swag, lakini pia imewahi kutumiwa na wasanii wengi kadha wa kadha kutoka nchini Marekani na nchi nyingine kadha wa kadha kama The Game, as you see ameweka hiyo style, then akaja kutumia Chris Brown pia, na ndo jambo ambalo limezua gumzo sana baada ya watu kumwona Chris Brown akiwa ameweka hiyo alama, akaanza kujiuliza kuna nini hapa. Naomba niongee taratibu kidogo cause haya mambo ni mazito. Naomba niongee taratibu cause haya mambo ni mazito, tena mazito kweli kweli. So hiyo alama watu wengi sana wameanza kuishuku kwamba huenda inamaanisha kitu fulani. Mimi na wewe hatufahamu. Nguli wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz, yeye pekee ndiye anajua hiyo alama inamaanisha nini. Huenda yeye anaiweka as I told before ni kwa swag only, lakini kuna baadhi ya watu huenda wanaiweka wakimaanisha vitu fulani. Ebane, maybe ngoja tuanze na alama hii hapo ambayo unaiona, maana wataalamu wa mambo hawachelewi kuzusha mambo. Alama hiyo unayoiona kwenye screen yako huwa inamaanisha I love you, lakini kuna baadhi ya watu wanaitafsiri kitofauti na kusema kwamba sijui inamaanisha mapembe yale ya inamaanisha mapembe sijui ya Freemason na I don't know. So watu wengi sana wanatafsiri hizi mambo kitofauti. Huenda pia mtu akifanya ambaye ni mwanachama wa jumuiya hiyo huenda atakuwa anamaanisha hivyo, lakini mtu mwingine anafanya akiwa na maana nyingine kabisa kuonyesha kwamba I love you. Lakini wewe kama utatumia akili yako ndogo kidogo kutafsiri kwamba huenda watu wote wanamaanisha kile ambacho mtu mmoja anamaanisha, utakuwa unakosea. Kuna mwingine anaweka just for swag, haelewi hata maana yake. Kuna mwingine anaweka anamaanisha I love you. Kuna mwingine pia anaweka anamaanisha hizo imani zao ambazo sisi hatuzifahamu, imani ambazo mimi na wewe hatuzifahamu. So kila mmoja huwa na maana yake. Kwa imani za Freemason huwa kuna hizo alama kweli, sikatai. Kuna hizo alama, mimi nasikia kwamba hizo alama pia zinatumika huko, sio kwamba nimethibitisha, kwa sijawahi kuwaona, kwa sababu ni mambo ya nadharia, ni mambo ambayo hayaonekani. So ni vitu ambavyo tunavihisi tu kwamba huenda vitakuwepo, lakini hakuna mtu ambaye tayari amekwisha waona, labda wale ambao wako kwenye chama hicho. E Bane, so kuna hizo alama za vidole ambazo huwa wanadai kwamba ni za Freemason na kitaalamu wanazitaga Masonic hand gestures, kwamba alama za mikono za Kifreemason. E bana, haya mambo ni mazito tena mazito kweli kweli, yani ukianza kufata kila alama ya kidole na maana yake kwenye upande huu ambao watu wanadai kwamba ni Masonic hand gestures, utakuta alama zote za vidole basi ziko huko. Sijui sisi tutaweka alama gani za vidole au tubaki tumekunja ngumi tu. Hata ngumi pia utakuta hiyo alama iko huko. So kila mtu huenda anafanya akiwa na maana yake. Diamond Platnumz huenda pia anafanya akiwa na maana yake. As we all know that Diamond Platnumz amekuwa akihusishwa sana kuwa na imani hizo, I mean imani hizo za Freemason. Watu wamekuwa wakimhusisha sana, kitendo ambacho kiukweli sisi hatukifahamu, mimi na wewe hatukifahamu, lakini Diamond Platnumz huenda yeye mwenyewe ndiye anayejua. Lakini kwa mujibu wa maelezo ya Diamond Platnumz, aliwahi kukana na kusema kwamba yeye sio Freemason. So tunaangalia maneno yake, yeye sio Freemason. Naomba mnielewe vizuri, yeye sio Freemason, lakini juhudi zake na kujituma kwake katika kazi ndo kunachangia mafanikio yake au kufanya mafanikio yake kuwa makubwa zaidi, na baadhi ya watu kuanza kuhisi kwamba huenda atakuwa Freemason, kitendo ambacho sio cha ukweli according to maneno ya nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz. So kama ulikuwa unadhani kwamba Diamond ni Freemason, kwa mujibu wa maelezo yake ambayo ametueleza, yeye si Freemason. Nitakuwekea video moja hapa akiitupa madini, alitema madini fulani hivi wakati akiwa pale mkoani Tabora kwa ajili ya tamasha la Wasafi Festival. Alitema madini, kwa nini yeye anafanikiwa, na baadhi ya watu kuanza kuhisi kwamba huenda anatumia njia za kichawi, sijui huenda ni Freemason na vitu kama hivyo. Alitupa siri ambayo pengine ulikuwa uifahamu, siri ya mafanikio yake. Nitakuwekea hapa hiyo video ukae uitazame, then utajua siri ya mafanikio ya nguli ya muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz. Sio uchawi, sio Freemason. Yeye alitupa siri ya mafanikio yake. Nitakuwekea hapo utazame. E bane, kwa ufupi sana kabla sijakuwekea hiyo video uitazame, tuangalie hizi alama za vidole na maana yake halisi. Kuna hiyo alama ambayo unaiona kwenye kidole chako hapo, I mean screen yako, kama unaangalia kupitia simu, kama unaangalia kupitia PC, kama umeweka kwenye TV, whatever the case. Ni maamuzi yako tu, ni mradi usipite na kile ambacho Middle Simba right now anakizungumza. Ndio kitu cha msingi ambacho hutakiwi kupitwa. E bana, hiyo alama inamaanisha I love you kwa matumizi ya kawaida ya binadamu sisi, lakini kwa matumizi mengine hayo ya kule kwenye Freemason, I don't know. Na mimi sitaki kukujuza hayo mambo kwa sababu ni mambo ambayo ni ya nadharia, mambo ambayo kiukweli hatuyajui kama yapo, lakini tunasikia tu kwamba yapo. So tunaangalia maana hiyo alama inavyotumika kwenye mambo ya kawaida ya kila siku, inamaanisha I love you. So kukutana mdada, mfanyie tu hivyo, then atajua unampenda. Kuna hiyo alama nyingine ambayo huyo mdada ameionyesha, unanyosha kidole chako cha kwanza kutoka kwenye kidole gumba, then kidole gumba nacho unakinyosha, alafu unakunja hivyo vidole vitatu ambavyo vimebaki. Hapo utatengeneza alama ya L na inamaanisha loser. L, loser. So inamaanisha loser. Mtu akifanya hivyo anamaanisha kwamba wewe ni loser. Kuna hiyo alama nyingine, unakunja vidole viwili vya katikati then unaviunganisha au unakutanisha kidole gumba na hivyo vidole viwili vya katikati, alafu unaacha vidole vya pembeni. Kwenye hayo mambo ya Freemason, baadhi ya watu wanaisigi kwamba ni umeweka mapembe ya kishetani. I don't know kama ni kweli au sio kweli, lakini kwa maana halisi ya kawaida, kwanza hiyo alama inaitwa hook 'em horns. Hook 'em horns ndo jina ya hiyo alama, na huwa inamaanisha ni alama tu ambayo inamaanisha mtu anajisikia vizuri, mtu ana mawazo, mtu ana stress, mtu ana furaha na vitu kama hivyo. Yani hauna mawazo, sio mgonjwa, una furaha. Ukimwekea mtu alama hiyo anajua kwamba wewe una furaha, hauna mawazo na vitu kama hivyo. Elewa hizi alama ili ujue vizuri kuzitumia, na mtu asije kuzitumia ukaanza kumuhisi huenda anajihusisha na imani zile. So zijue vizuri ili mtu akizitumia ujue anamaanisha nini. E bane, kuna hiyo alama nyingine ya moyo, ni alama ya mwisho mwisho hizi. Alama ya moyo hii waga inaonyesha upendo tu, pia inaonyesha kwamba I love you. Lakini kuna baadhi ya watu pia ambao wanaamini imani zile, wana assume kwamba nayo pia iko kwenye mambo yale, nayo pia ni Masonic hand gestures. Mimi na wewe hatufahamu kama hizo imani zipo au hazipo, cause hujawahi kuziona. Kama ushaziona basi ni kweli zipo. E bane, kuna hii alama nyingine ya two finger salute. Hii ni kuonyesha umemkubali mtu, kidole.
I mean kiganja cha mkono unakigeuza kwa nyuma. Angalia vizuri, na kuna hii alama ya mbele hii hapa. Hii alama waga inamaanisha peace. Vidole au kiganja cha mkono unakigeuza kwa mbele, inamaanisha peace and love, yani alama fulani hivi ya kizazi sana ya amani, unaonyesha amani, huna chuki na mtu, huna kinyongo na mtu. As you can see, pia kuna picha nyingine hapa, Chris Brown yuko na washikaji wake, then kuna mmoja ameweka hiyo alama, na baadhi ya watu as I told you before wamechukulia hiyo alama pia kama ni Masonic hand gesture, kitu ambacho mimi na wewe hatukifahamu. Nguli wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz, alitoa siri ya mafanikio yake akiwa huko mkoani Tabora, na mazungumzo yake yalikuwa kama ifuatavyo. Kabla sijakuwekea, nikukumbushe tu kwamba jina langu naitwa Middlesimba, na hiyo alama ya kidole na hiyo alama ya vidole ambayo Diamond Platnumz wanaionyesha, mimi na wewe hatufahamu anamaanisha nini. Yeye ndiye anajua anamaanisha nini, so usimjudge kabla yeye hajazungumza. Lakini kwa mujibu wa maelezo yake, as I told you, alikataa na kusema kwamba yeye hajihusishi na imani hizo ambazo wewe unafikiria anajihusisha nazo. Yeye anamtegemea Mungu, pia juhudi, ubunifu na kujituma kwake ndo chachu ya mafanikio yake. Msikilize hapa mwanzo mwenga, then nitarudi.
Namna ya kufanya utendaji wake anavyofanya, uongozi wake anaofanya kwa ubunifu. Ukifanya kwa jambo ambalo halina ubunifu, watu wanachoka. Kaongea hapa kwa muda mrefu, lakini hatukuchoka kwa sababu anaongea kiubunifu, anatuchekesha kidogo. Mimi mwenyewe nimejifunza vitu kutoka kwake. Hebu sema nimejifunza, sema nimejifunza. Sasa kuambia nyinyi, semeni nimejifunza kutoka kwake. Alikuwa anawaambia, mwambie jina lako wewe vipi? Nimejifunza hapa hapa. Ndio maana mimi nimwambia semeni nimejifunza, na nyinyi mkasema nimejifunza. Anatumia ubunifu. Ndugu zangu, katika mambo mengi sana katika kufanikiwa. Kufanikiwa kunataka adabu. Ikiwa wewe hauna nidhamu na jambo unalolifanya, hauwezi kufanikiwa. Kama mwanamuziki utaimba sana, kama kusoma utasoma sana. Na ndio maana kuna watu wengine wanasema sisi tuna degree tumekaa majumbani. Kama hujiongezi hauwezi kufanikiwa, tusidanganyane. Kuna wanamuziki wengi wanaimba sana. Kinachonisaidia mimi ni mbunifu sana. Nitaangalia nitoke vipi, nitakuja na nyimbo inaitwa sijui Nama, nitacheza kidogo, nitapiga vibaskeli na buni. Nikasema okay, Nama, wacha nije na kibao kingine, nikatoa Kanyaga. Kila ninapopita ni kanyaga kanyaga. Yaani nakaa na buni nifanye kitu gani ambacho wewe ukikaa nyumbani kwako lazima unifikirie, utake usitake. Ni ubunifu. Wasikudanganye mtu anakuambia eti si unaenda kuroga. Hakuna mambo ya kuroga, asikudanganye mtu. Hakuna, sio mganga anaweza kumshinda Mwenyezi Mungu, hakuna. Na kama wao wanaweza, wangeanza kwanza watoto wao kuwa wakubwa, wangefanikiwa watoto wao. Kweli sio kweli? Hivi watu ongea ukweli, kama mimi ndo mganga na mtoto wangu nataka afanikiwe, nije nikupe riziki, nitaweza? Siwezi. Nisimpe Tifa nikupe wewe? Tusidanganyane, haiwezekani. Kwa hiyo kutokana na kufuatilia vitu, kuwa na nidhamu, kufanya kazi kwa bidii, kumheshimu kila mtu. Ikiwa nyewe wenyewe kwa wenyewe mheshimiani, hamwezi kumheshimu watu wengine. Ikiwa umheshimu mzazi wako, umheshimu mwalimu wako, umheshimu kiongozi mwenzako, si kiongozi wako, hatuwezi kufanikiwa, tusidanganyane. Vijana wenzangu, niwaambie kitu kimoja. Katika sehemu ambayo ni nzuri na ni mbaya ni umri uliokuwa nao sasa hivi hapo. Mimi naongea ukweli. Umri uliokuwa nao sasa hivi ndio aidha wa kujenga maisha yako ama ubomoe maisha. Yaani ni aidha ujenge au ubomoe. Mimi nilichagua kujenga maisha yangu, nisiwadanganye. Nilichagua kujenga maisha yangu, nikasema mimi nitakuwa na nidhamu, nitakuwa na adabu, nitajifunza, nitacheza. Niliamua kuweka muda wangu mwingi katika kazi yangu, nikaweka nidhamu ili niamue kufanikiwa. Wewe umeamua kushindwa? Eti wewe umeamua kufeli mwenyewe?
Naam, kama ulivyomsikia huyo ni nguli wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz. So kama ulikuwa na dukuduku lolote ile kuhusiana na hiyo alama ambayo Diamond Platnumz wanaionyesha, na imani litakuwa limekwisha. Huenda anaionyesha Yes, for swag only, huenda anaionyesha pia akiwa na maana yake nyingine, lakini yeye amekataa kwamba yeye ajihusishe na imani hizo za Freemason kama ambavyo watu wengi wamekuwa wakisema. Una lipi la kusema juu ya hili? Uniachie maoni yako hapo chini, na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Mr. MIDDL3DD3, Simba Young nilikuonea. Niguse Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tunalo ni Middle Simba, ukinifollow kule au utakuwa umetisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Konki fire, Konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle Simba, Middle Simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle Simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.